Level ya kufikia mke wako akuamini kwamba inawezekana wewe ukuzaliwa ulishushwa. Unafikiri huo ni mtazamo mdogo?
Na huo hatari.
Haiwezi kuwa rahisi kihivyo.
Ko tayari hata kufungwa hata kufa. Nikasema hii hatari.
Hiyo ni spirit kabisa mtu ameweza kuingiza ndani ya Yaani kama wangekuwa na dunia yao, alafu ile dunia ndo wanaipeleka wanakotaka.
Maana amejenga.
Wanamponda Mwamposa, wanamponda tu eneo ambalo shetani amesifiwa tu.
Aha.
Alikuwa malaika mwenye mafuta na nini, sifa zake tu ametaja.
Yule.
Sema sifa ubaya umezidi kuliko sifa.
Namna alivyo.
Ndio shida ilipokuja kwa shetani. Yaani ukichukua sifa na ubaya ukavitoa, ubaya unabaki.
Ubaya unakuwa mwingi.
Hapo sasa ndio shetani alipopigwa.
Ubaya unabaki hadi change.
Lakini sifa zake zipo. Alikuwa malaika mwenye mabawa, watu wanamtukana tu shetani. Lakini
Au nimekuelewa. Au nadhani hata wengine wamekuelewa. Ndio ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Leisa Media, umetuzoea katika kipindi cha ndoto, lakini pia nadhani unakumbuka huwa tunakuja kwa habari ya kipindi cha mezani. Na mimi ni mwalimu wa Isaac, niko na Pastor Regan mezani leo. Kuna jambo ambalo linaendelea katika jamii kwa habari ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Baada ya kuhukumiwa miaka 3 jela kwa sababu ambazo zimetajwa, watu wamekuwa na mawazo na mitazamo na maneno ya hapa na pale. Wengine wanasema huyu hafai kuwa kiongozi katika dini, wengine wanasema huyu ni kiongozi bora, wengine wanasema wanayotaka kuyasema na wengine wameishasema tayari. Lakini sisi tuko mezani hapa na mimi nataka nimkaribishe Pastor Regan. Pastor Regan, kwa mtazamo huu uliopo katika jamii yetu, ili tuweke sawa, kwa sababu sisi tulisema tutakuwa tunakuja mezani ili kuweka vizuri mambo yanayoendelea katika jamii tusintofahamu.
Yeah.
Na wewe nini mtazamo wako kuhusu huyu mtumishi wa Mungu anaposema ni kiongozi bora, wengine sio kiongozi bora na vitu kama hivyo? Hebu karibu Pastor Regan.
Yeah, mi nafikiri unajua ni vizuri kuwa na mtazamo.
Ndio.
Kila mmoja ana mtazamo wake kama ulivyosema, na hilo ni jambo ambalo kila mmoja anaweza akaamua kuamua kile anachokifikiria kwenye akili yake. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, Mbarikiwa ni kiongozi bora kwa watu wake. Ndio maana nataka uzingatie hii point, Mbarikiwa ni kiongozi bora kwa watu wake.
Yaani watu wake unamaanisha?
Yani point yangu mimi ya msingi, mtazamo wangu kuhusu Mbarikiwa hauko general, yani sio general.
Sawa. Aha.
Mimi mtazamo wangu kuhusu ubora wa Mwakipesile au sio ubora umelenga hasa kwa watu wake. Kwa hiyo Mbarikiwa general ni kiongozi bora kwa watu wake.
Sawa. Wake.
Kwa mtazamo wangu mimi, ukisema niseme naelewa nini au naona nini kwa habari ya Mwakipesile, ukiacha madhaifu na sehemu zenye nguvu kuhusu yeye, lakini bado nitakuwa na point ya kusema huyu ni kiongozi bora kwa watu wake.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu lazima tuanze kuelewa jambo hili kwa mapana. Tunaposema kiongozi maana yake nini?
Sawa.
Maana tukitaka tumchambue mtu lazima tuende kwenye definition ya nini? Ya uongozi.
Uongozi.
Tukitoka hapo tunaweza tukapata mwanga wa kuelewa tunapomzungumzia mtu, tusimzungumzie kutoka kwenye mitazamo tu ambayo inakuwa ni ya ujumla, lakini actually kutoka kwenye maana ya uongozi.
Sawa.
Kwa hiyo labda nijaribu kutoa maana hata mbili tatu za uongozi ambazo mimi naziona kwa Mwakipesile moja kwa moja, ambazo zinaweza zikanisaidia kusema ni kiongozi bora kwa watu wake. Na kwa nini nasema hivi? Namba moja, nataka nikupe hata definition mbili tatu labda zinaweza kutuongoza kutusaidia na mitazamo miwili mitatu mimi nilionayo kwenye akili.
Sawa. Sawa.
Nafikiri kwamba namba moja tuseme kwamba nini maana ya uongozi kwa asili, ambao watu wote wanajua maana ya uongozi inavyoenda. Kiongozi maana yake nini hasa? Kiongozi ni mtu mwenye madaraka na uwezo. Kwa hiyo kiongozi lazima awe na madaraka, awe na uwezo wa kuwawezesha wale anaowaongoza naye kuunganisha nguvu, stadi, vipawa vyao na kuvitumia ili kufikia malengo yao. Kwa hiyo kiongozi ana madaraka na uwezo, alafu hayo madaraka yanamsaidia kuwaunganisha wale watu kutumia vipawa vyao, karama zao, uwezo wao ili kufikia malengo. Sasa ukiangalia Mwakipesile nilivyokuwa nikimchunguza kwa watu wake, nazungumzia kwa watu wake, ameweza kwanza kuwaunganisha watu wake, kwanza vipawa vile walivyo navyo, kwanza ameviunganisha.
Watu wake.
Alafu nguvu walizonazo kwenye jamii katika mambo mbalimbali, kibiashara nini, amewaunganisha pamoja ili kuelekea kile ambacho yeye anakiona ni maono.
Mm.
Yaani kuna maono yeye anayaona ni maono.
Mm.
Yale maono sasa wote wanaelekea huko. Hakuna mtu anayeenda pembeni.
Mm.
Kwa hiyo sasa huyu mtu ana uwezo na madaraka kwa watu wake wale alionao. Kwa mtazamo wa definition hii tunaweza ukapata kitu kwamba kumbe Mwakipesile kuna kitu cha ziada. Kwanza ana uwezo wa kuunganisha nguvu na stadi na vipawa vya watu na kuvitumia kufikia nini?
Mm. Maono au malengo.
Malengo. Watu wazima, sio watoto, watu wazima wenye ndevu, maana yake wanaelekea nini? Kwenye hayo malengo. Hii ni moja ya kitu ambacho nimekiona kwa Mwakipesile. Watu wanaunganisha nguvu. Ukianza kufuatilia sasa utagundua. Lakini ukiangalia maana nyingine ambayo nimeshawahi iona sehemu fulani, kiongozi ni mtu anayetangulia mbele kuhusu jambo fulani analoliamini na wengine wanafuata.
Mm.
Kiongozi ni mtu anayetangulia mbele kuhusu jambo fulani analoliamini, alafu wengine wanafanya nini? Wanafuata.
Jambo lolote.
Jambo lolote, hata mgomo akitangulia mbele wengine wakafuata, yule wa mbele wanamuita kiongozi.
Aha, ila mgomo.
Na lile jambo likitendeka na likaleta matokeo, watu wale wanaomfuata wataona yule ni kiongozi bora.
Mm.
Ikitokea sehemu nyingine kwamba kuna mgomo, lazima watamchagua yule kwa ubora huo kwa sababu ukianza kufuatilia watu ambao waliongoza mapinduzi, haikuwa mazuri kwa kila mtu, ilikuwa mazuri kwa watu wake.
Eh, eh,
Kwa mfano Nyerere alileta mapinduzi, si ndio?
eh, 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 eh.
Kuwagomea wazungu. Wewe unafikiri wazungu walikuwa wanamuona mtu mzuri?
Naam.
Alikuwa Nyerere ni mzuri kwa watu wake kwa sababu yeye alitangulia mbele, alafu wengine wakawa wanamfuata.
Eh,
Kwa hiyo wengine hata kama walikuwa hawataki, kwa kumwangalia yeye wakawa wanasema yes, sisi tunataka tuwe kama Nyerere.
eh, eh.
Basi Nyerere kwa kutangulia mbele tu vile alikuwa ni kiongozi bora kwa watu wake. Ndio maana mpaka leo tunamsifia.
Mm.
Kwa hiyo Mwakipesile ni kiongozi bora kwa watu wake kwa mtazamo wangu mimi. Kwa sababu yeye kwanza kwenye mambo anayosema anatangulia mbele.
Eh,
Kama gerezani yuko mbele. Kupiga mgomo yuko mbele yeye mwenyewe tu kwa watu wake.
eh, eh,
Na kama akihimiza jambo anatangulia mbele.
eh.
Kwa hiyo sasa tukiangalia tuna yes, huyu mtu kuna indicator kwamba huyu bwana kwa watu wake.
Kwa watu wake.
Kwa watu wake ni mtu mzuri. Kwa sababu hata kwenye kikundi cha migomo kuna kiongozi bora pale. Yaani katika sasa tutakapokuja kuchambua, kama utauliza hilo swali ni vizuri kuelewa. Maana yake ni vizuri kuelewa pia sifa za kiongozi bora zinakuwaje. Lakini huko mimi sitaki kuzungumzia. Labda kama utanipeleka huko. Lakini kitu kingine nilichokiona, si ndio? Ambacho mimi naweza kukifikiri kwa habari ya kiongozi, si ndio?
Mm.
Uongozi, kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa ushawishi dhidi ya wale anaowaongoza kuelekea kusudi au shauri fulani au lengo fulani. Huwezi kuwa kiongozi kama hauna ushawishi. Sasa kwa kumtazamo wa Mwakipesile, ukiangalia vijana wake, ameweza kuwatumbukizia spirit ya kufanya kama anavyofanya yeye kuelekea kule anakoelekea yeye.
Eh,
Maana yake kwa wale watu ukimpinga Mwakipesile umekufa.
eh.
Kwa sababu yeye kwa wale watu ameweza kuwashawishi na kuamini kile wanachokiamini na kukishika vile anavyoviamini kwa namna ambapo huwezi kuwageuza kwenye kile anachokiamini.
Mm. Hata kwenye hataja.
Sasa huo uwezo hutakiwi kuupuuza. Yaani hata kama mtu unamponda kwenye mambo mengine, lakini unapofika kwenye eneo la ushawishi, kuwakalisha chini watu wakafuata kitu wanachokiamini, wakakaa hadi saa 5 usiku wanamsikiliza, lazima umpe pongezi zake kwamba huyu ana kitu.
Eh, eh, eh.
Yaani hata kama wewe utasema hana kitu sijui na nini, lakini kuna maeneo lazima ufike mahali useme huyu jamaa ana kitu. Kwa sababu ameweza kushawishi wazinzi wamekaa chini makahaba, wametulia, wanasikiliza injili.
Mm. Mm.
Ameweza kushawishi walevi wamekaa chini wanasikiliza injili.
Eh,
Ameweza kushawishi baadhi ya watu walikuwa choka kabisa, wamekaa wanasikiliza injili.
eh,
Ukiondoa mambo mengine, lakini uwezo wa ushawishi alio nao ni mkubwa.
eh, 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 kwa
Actually ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri kuangalia jambo hili. Lakini kitu kingine kuhusu uongozi ambacho nakiona, si ndio?
mm.
Kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kuwafanya wale wanaomfuata wamwamini, haijalishi anasema kweli au uongo.
Mhm.
Uwezo wa kuwasha, kwa sababu mtu hawezi kukufuata kama hakuamini.
Na hawezi kufuata. Anakufuata.
Ina maana sasa kiongozi pia lazima awe na uwezo wa kuwafanya watu wamwamini kwenye kile anachokisema. Wasipofikia level ya kumwamini hawezi kumfuata.
Mm.
Unaona? Na kwa hiyo sasa kwa Mwakipesile nilivyomchunguza mimi kwa haraka haraka, wale wote wanaomfuata ameweza kuwafanya wamwamini.
Mhm.
Na kufuata kile anachokiamini, haijalishi ni kweli au uongo. Sisi tunaweza kusema hichi sio kweli, hichi ni uongo, hichi sio kweli, hichi ni kweli, hichi ni uongo. Yes, hiyo ni mitazamo yetu sisi sasa.
Na mitazamo
Sasa yeye lakini katika hicho anachokiamini ameweza kuwaaminisha watu wanamfuata.
wanamfuata.
Kwa hiyo sasa huwezi kuzungumza tu juu juu, lazima uangalie pia namna ya uwezo wa kuwaaminisha watu walio nao, ambao sasa tunautafuta kwa watu wengi sana kwenye jamii yetu. Lakini sasa hiyo haikuwa mantiki, hizo ilikuwa ni mitazamo ya definition au maana za uongozi kuhusiana na mimi. Mimi naposema kiongozi bora, mimi mtazamo wangu haukuwa unapimwa kwenye hayo maeneo. Nimewapima katika mambo mawili tu ya niliyoyaangalia kutoka kwa kiongozi bora kwa mtazamo wangu. Namba moja, nimejaribu kuangalia kitu kimoja kwa Mwakipesile. Nimekuwa nikifuatilia vitu fulani kuhusu Mwakipesile. Namba moja, nimeangalia uwezo wa kuiongoza familia yake.
Mhm.
Kwa sababu kiongozi sio umwangalie tu nje, unaanza kumwangalia kutoka kwenye familia yake.
Mhm.
Na unajuaje familia ya mtu? Unaangalia kauli ya mke wake.
Mhm. Eh.
Ni mke anaweza akatafsiri mtazamo mzima wa familia kwa kumwangalia tu.
Mm. Kwamba huwa baba anaongozaje?
Huwa baba anaongozaje hiyo familia?
Eh,
Sasa mimi nilipoangalia mtazamo wa mke wake kuhusu mume wake, nikaelewa huyu ndugu mke wake mwenyewe anaamini kwamba ni kiongozi bora na hauwezi kumgeuza.
eh, eh, eh,
Sasa wewe unawezaje kumgeuza mtu asiwe bora wakati hata mke anayemuongoza anaamini kwamba ni mtu nini?
eh, eh. Mtu bora.
Bora. Kwa hiyo sasa kwa mtazamo huu nilivyomwangalia tu hata mke wake, nimejaribu kupiga picha baada ya mke wake kuzukua anazungumza baada ya mume wake kufungwa. Ule mtazamo wake alio nao dhidi ya mume wake, anaamini kabisa mke wake, mume wake inawezekana hakuzaliwa.
Eh, eh, eh. Eh,
Yaani wewe level ya kufikia mke wako akuamini kwamba inawezekana wewe ukuzaliwa ulishushwa.
eh.
Unafikiri huo ni mtazamo mdogo?
Na huo hatari.
Haiwezi kuwa rahisi kihivyo, si ndio?
Eh,
Sasa najaribu kuonesha hapa ni kwamba kama huyu mtu anaweza kumfanya mke wake amwamini na kumfuata kwa namna hii hapa na kuweza kuona kwamba huyu ni mtu bora kuliko watu wote anaowafikiria kwenye maisha yake, huyu kwenye familia yake kwanza ni kiongozi bora.
eh, eh.
Kwenye familia yake ni kiongozi bora. Lakini pia unaweza kumwangalia kiongozi kutoka kwenye engo ya familia. Lakini pia unaweza kumwangalia kiongozi kutoka kwenye watu wanaomfuata.
Mm.
Wanamsemea nini?
Mm.
Wale watu wanaomfuata wote, hasa wanaomfuata, wako tayari kufa kwa ajili yake. Ni Yesu tu peke yake ambaye alikufa kwa ajili ya watu.
Eh,
Lakini kuna watu wengine wamezaliwa duniani wako tayari kufa kwa ajili ya huyo kiongozi.
eh,
Uwe na hakika wana kitu kizuri wanachokiona kuhusu huyo mtu.
eh.
Hawezi kuwa tu machizi. Hata kama mmelogwa, wewe fikiri, hata kama mmelogwa, hata kama mmelogwa.
Ya kweli.
Hamwezi kumuunga mtu mkono kiasi hicho.
Ah, ya kweli.
Hamwezi kumuunga mtu mkono kiasi hicho.
Ah, ya kweli. Hadi kuwa tayari.
Wako tayari. Hapa na wimbo moja ningekupigia.
Acha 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 kwanza.
Vijana wanasema kwamba tuko tayari kufa kwa ajili ya Mbarikiwa.
Ah, ila sio kwa ajili ya Kristo.
Kwa ajili ya Mbarikiwa tu. Nataka nikwambie huyo mtu lazima ana kitu cha ziada.
Ah, ila
Usijaribu kupuuza hata kama kuna mambo kama hamuendani kiinterest, yani upendelei kitu fulani, labda mimi sipendelei alipomsema Mwakasege, ni mimi sasa sijapendelea, si ndio?
ila kweli. Ila kweli kwa kweli. Eh, eh,
Sawa, lakini kuna mambo lazima tukae chini tuseme hapa tunahitaji kufikiri.
eh.
Unaona?
Ah, yeah.
Kwa hiyo watu wake kwanza, manake wana mtazamo mzuri kuhusu yeye. Kwa hiyo huyu kwa watu wake inawezekana sio dikteta.
Eh, eti, eh?
General, manake kama wanamsifia hivyo, sasa inamaanisha atakuwa mtu mzuri. Unajua, mimi nimefuatilia hata watu waliomwasi.
Eh, eh,
Watu waliomwasi ijapokuwa wanamponda, kuna maeneo wanamponda ambao hayo wanaomponda wanaangalia ile hali ya moyo wake kuharibikiwa baada ya mtoto wake kufa.
eh.
Kwa hiyo akaharibika kisaikolojia.
Aha.
Kwa hiyo wanaamini mengine anayoongea yote ni matokeo ya kuharibika kisaikolojia.
Mm.
Wale wanaomwasi sasa.
Aha.
Katika lile kundi lake waliokimbia kuna vijana kadha wa kadha ambao wako nje. Na mimi sipingani nao. Sipingani nao wala sikubaliani nao, ni mtazamo wao pia ambao sasa sisi na wewe hapa umeniuliza mtazamo wangu mimi.
Ni mtazamo wao pia. Eh. Eh.
Kwa huu unaokupa na mimi ni mtazamo wangu.
Wow.
Kwa hiyo sasa kwa lugha hiyo ninachoweza kusema kwa watu wake pia, ukiangalia huyu jamaa, ukipiga picha unaelewa huyu kwa watu wake ni kiongozi nini? Kiongozi bora. Kitu kingine ninachokiona ni kwamba kwa habari ya huyu ndugu, si ndio? Kuna mambo mengi sana ambayo ukiyapima unaona kwamba kuna kitu cha ziada ambacho yuko nacho.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nasema Mbarikiwa ni kiongozi bora kwa watu wake.
Hiyo ndo mtazamo wangu kama mtu mwingine akiniuliza. Ukiondoa mambo yote ambayo labda mimi sikubaliana naye au nakubaliana naye, lakini kwa mtazamo wangu ningesema tu hivyo. Yeah.
Sema mimi nashukuru kwa sababu namna ulivyoeleza na kwa sababu umeliweka vizuri ili lisichanganye watu, kwa sababu mpaka tumefika mezani ni kwa sababu watu wanaongea mengi, yaani makundi yako mengi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachoshukuru haujakaa kwenye kundi lolote, kwa sababu umezungumzia uongozi wa Mbarikiwa Mwakipesile kwa watu wake.
Kwa watu wake, ya.
Kwa sababu wengine si wanaponda, maana kwao huwezi ukasema ni kiongozi bora.
Yeah.
Na wengine wana mitazamo yao mingine tu, wako neutral, wao wanasikiliza huku na huku, watajaji baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo imekaa vizuri, lakini
Lakini pia nataka uelewe, tunaposema kiongozi, kiongozi huwa wage wa watu wote. Kuna watu.
Au sio?
Kiongozi huwa wage wa watu wote. Ni ile si tunalazimishaga tu kiongozi akubalike na dunia nzima. Mtu anakuaga na watu wake. Na hao watu wake ndio wanakuwa kiongozi.
Wana
Hata Samia akienda Marekani ni mtu wa kawaida. Anaweza tu akawa mtu wa kawaida. Ila kwa Tanzania ndio watu wake sasa.
Okay, sawa. Kwa hiyo hata rais mwingine akija Tanzania anapokelewa tu kama mgeni rasmi, sawa, mgeni wa rais wetu, lakini sasa yeye sio kiongozi wa sisi.
Yeah.
Ni kiongozi kwa watu wake nchi aliyotoka kule.
Yeah.
Anyway, mimi nakushukuru, lakini kwa namna ulivyoeleza uongozi, hiyo umenichekesha. Yaani na mimi nilikuwa nafuatilia mitandaoni pia. Vijana wako tayari hata kufungwa, hata kufa. Nikasema hii hatari.
Hiyo ni spirit kabisa, mtu ameweza kuingiza ndani ya
Maana amejenga.
Amejenga. Iwe kitu kibaya au kizuri, lakini huo ni uwezo mkubwa.
Swala amejenga.
Uwezo mkubwa huo.
Maana huo ni uwezo mkubwa wa mtu anaoweza kumbadilisha mtu akawa vile anavyoamini yeye.
Anavyotaka yeye.
Anyway, muda wetu unaenda sana. Labda Pastor Regan, mbali na hilo, kiujumla basi naona umeelezea vitu vingi vya kiuongozi na nini na nini. Ebu zipi sasa ulidokeza kidogo na mimi nikalishikilia. Kwa ujumla zipi sifa za kiongozi bora? Hizi sifa za kiongozi bora zikoje?
Ni general, yani sifa zile hata tunazosoma kwenye mashule ni zile zile tu sifa za kiongozi bora. Kiongozi bora sifa zake ya kwanza ni uwazi. Kiongozi lazima awe muwazi, kiongozi awe na maono, kiongozi awe na uadilifu au uaminifu, kiongozi awe na ujasiri na msimamo, kiongozi awe na subira, kiongozi awe mbunifu na kiongozi awe mwajibikaji, kujituma, mawasiliano na nidhamu. Hayo ni yale mambo ambayo kiujumla ndio sifa za kiongozi. Unaposema kiongozi bora lazima uangalie hivyo vitu 10 ambavyo tumevisema hapo, ambavyo actually vinafundishwa mashuleni. Uwazi, maono, uadilifu, ujasiri na msimamo, subira, ubunifu, uwajibikaji, kujituma, mawasiliano na nidhamu. Hayo yote hayo yanajenga mtu kwa kiongozi bora.
Kwa kiongozi bora.
Kwa kiongozi bora.
Sasa umezungumza vitu kadha wa kadha, unaenda haraka. Sasa kwa hii ajenda tulionayo kwa habari ya mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile, hii uwazi na uadilifu na uaminifu, mawasiliano, subira, au subira naomba niliweke pembeni, uwazi na uadilifu, uaminifu na mawasiliano, hili unaliwekaje hili?
Labda kwa sababu nimeeleza kwa haraka, lakini kwa mimi
Kwa mtazamo huu sasa.
nilivyomfuatilia Mwakipesile, nilivyokuwa namfuatilia kwa kipengele cha uwazi, kila jambo anashirikisha watu wake.
Aha.
Kila jambo anashirikisha watu wake.
Anashirikisha watu wake.
Watu wake wanaelewa kinachoendelea. Unajua sisi tulio nje hatuelewi, lakini wale wanaelewa kila kitu kinachoendelea.
Ndio maana wanaendelea.
Huo ndio uwazi. Ndio maana wanaendelea kumfuata. Hata tunapozungumza usajili wao wanaelewa hadi point walioishia. Unaona? Kwa hiyo uwazi ni pointi hiyo. Ukiangalia uwazi unaona kwenye pointi hiyo. Unaona? Lakini pia tunaposema uaminifu au na uadilifu, tunaona kwenye picha ya mke wake anavyoelezea. Hana mchepuko.
Aha.
Manabii kibao ana makashfa, sijui amezana nani, amezana nani, amezana nani, sijui Freemason, sijui nini, sijui nini, alitapeli mtu fulani. Lakini huyu jamaa kutoka kwenye picha ya mke wake na watu wake, hatuoni hiyo kauli ya kwamba ana michongo, ana michongo fulani, hatuoni. Kwa hiyo kuna uaminifu ambao watu wale wanauona.
Na uadilifu manake.
Na uadilifu ni kitu kimoja kinafanana tu. Lakini pia tunapozungumza mawasiliano, Maana yake namna anavyo communicate na wale watu, anavyohusiana na wale watu kwa maana ya kupeana taarifa. Uwazi ni kutoa taarifa kwa uwazi, lakini njia anayoitumia katika uwazi ni kutoa taarifa. Kila kitu anawasiliana na watu wake. Hata mahakamani wanaenda pamoja, wanarudi pamoja, wanatoka pamoja, mke wake yuko pale. Ina maana hawa watu wana mawasiliano. Wana mawasiliano.
Labda sijui hapa. Anyway, sawa. Unafafanua vizuri, lakini sasa labda pastor, subira sasa, ili la subira mimi ninavyoelewa ni mtu kuwa na subira hata juu ya mambo mepesi, mambo magumu, mambo ya kawaida. Lakini watu wamekuwa na mtazamo kwamba amekosa. Wewe umesema uongozi bora ni subira, na umesema Mbarikiwa ni kiongozi bora.
Ngoja hapo nimegundua kitu. Unaposema sifa za kiongozi bora, ni ngumu sana kumkuta kiongozi mwenye sifa zote zikiwa zimekamilika. Kila kiongozi kuna eneo ana shida, kuna eneo yuko vizuri.
Yani kwamba kila mtu ana udhaifu wake.
Ana udhaifu wake. Kwa hiyo katika hizi sifa nilizotaja inawezekana nyingine ukaziona kwa Mwakipesile, hii haina shida.
Ukazi.
Hii ina shida. Lakini hii haiondoi wewe kumfanya kiongozi bora kwa watu wake. Kuna mimi sijazungumza kiongozi bora kwangu, kwa sababu na mimi na watu wangu pia. Kwa hiyo kiongozi bora kwa watu wake. Kwa hiyo hii haiwezi kukufanya wewe umfanye sio kiongozi bora kwa watu wake. Kwa mfano subira, unaweza ukaona kuna mambo yeye hana subira. Hii sikufanye ukaamini sio kiongozi bora.
Moja tu.
Ukaona sio kiongozi bora. Kwa namna ya watu wake ni kiongozi bora.
Sawa, nadhani muda wetu umekwenda.
Yaani kama wangekuwa na dunia yao, alafu ile dunia ndo wanaipeleka wanakotaka, basi ingekuwa dunia ambayo inaelekea sehemu fulani.
Walikotaka wao.
Wangefika sehemu nzuri. Ni ile kwa sababu wanaishi duniani na wanaishi Tanzania. Sasa kuna mambo ambayo lazima unapokuwa Tanzania kuna mambo hayataenda sawa kama na wewe utaenda kwa namna fulani. Lakini kimsingi hayo mimi sitaki kuzungumzia.
Sawa.
Nachotaka ukielewe tu hapo, kila kiongozi ana weakness, ana baadhi ya udhaifu. Na huo udhaifu sasa ukiutumia ule udhaifu tu kumpiga, umemwonea. Kwa sababu hakuna mtu aliye kamili. Lazima uchukue uzito wa vile vitu vyenye nguvu, uiasinishe na vile vitu ambavyo havina nguvu, uone kipi kina nguvu. Basi kile kwa mfano kama mtu ana madhaifu 4 alafu ana strengths 5, basi huyu ana nguvu moja. Ukitoa strengths na weakness, ana nguvu moja. Kwa hiyo nguvu ndio imekamilika. Unatoa zote weakness.
Nguvu ndio inayotawala.
Unatoa kwa mfano wewe umekopa una deni la 400 alafu umepewa 500, si ndio? Maana yake utakuwa na 100. Hiyo 100 unayo kabisa.
Ni yako.
Ni yako. Kwa hiyo kama kuna sifa na 10 basi mtu akawa nazo 6, basi ujue weakness akawa nazo 4, basi ujue basi kuna kitu kingine ukitoa pale unapata faida. Ile faida ndio yeye yuko nayo sasa.
Hapo Pastor Lega, nadhani hata wasikilizaji wanaotufuatilia kuna kitu wamepata kwamba sio swala la kurusha mawe au kuto kurusha mawe, lakini kwa namna ulivyoeleza kwa habari ya uongozi bora na vitu vingine, anakuwa kiongozi bora kwa watu wake, na umeeleza pale na uongozi ni nini. Anakuwa kiongozi bora kwa, bado anabaki kuwa kiongozi bora kwa nini? Kwa hiyo hata kama kuna madhaifu au kuna nguvu, lakini bado mtu kama anaweza kushawishi, anaweza kuongoza watu hata kwenye jambo ambalo wewe unataka au hutaki, lakini watu wakafuata na wakaenda na wakaamini, anabaki kuwa kiongozi bora kwa sehemu yake na kwa watu wake.
Kwa watu wake. Kwa watu wake. Yaani kwa lugha nyingine watu wasiponde tu. Kuna vitu vingine wajifunze pia.
Wajifunze. Okay.
Unajua watu kwa mfano unakuta wanamponda Mwamposa, wanamponda tu. Kuna kitu anajifunza. Wewe mtu anakusanya watu uwanja wa taifa unajaa.
Uwanja mzima unajaa.
Kwa nini usiwe na kitu cha kujifunza? Hata mpangilio tu wa uwanja. Kwa nini wewe usiamue ukajifunza mpangilio tu wa uwanja, namna viti vilivyopangiliwa, namna alivyowashawishi watu kwenda pale, akili aliyotumia alitumia uwezo gani? Uwezo wa kifedha, namna ya kutengeneza fedha ya kuwafanya watu wawe pale. Kwa nini wewe usichukue ule upande tu ukajifunza, ukapata kitu? Kwa hiyo watu huwa wanaenda sehemu mbaya tu wanamkandamiza mtu. Ndio maana anasema sio vizuri kumkandamiza tu mtu, hata kama ana kasifa fulani basi mpe hiyo sifa. Ni vizuri. Actually mimi kuna sehemu nazipenda kuhusu Mwakipesile, kuna sehemu labda naweza nikaa sizikubali sana, hiyo hainihusu. Lakini kwa mfano nyimbo zake ukisikiliza navutiwa nazo. Navutiwa nazo.
Na nyimbo za tenzi huyo bwana.
Anapiga nyimbo hadi unaweza hata wimbo wa kawaida tu unakuwa mzuri.
Unaona? Sasa lazima umpe mtu sifa yake. Lazima mtu umpe sifa yake. Usimkandamize hata kwenye mambo ambayo anastahili sifa. Yeah.
Anyway, ndio maana hata kwenye maandiko matakatifu pastor, yani na shetani ameandikwa na Mungu naye ambaye wote wameandikwa wapo kwenye kitabu hicho kitakatifu.
Wote wameandikwa. Wote.
Na unaposoma kanisani watu wanasikiza, unasema shetani.
Na kuna eneo ambalo shetani amesifiwa tu.
Aha.
Alikuwa malaika mwenye mafuta na nini, sifa zake tu ametaja.
Ah, yule.
Sema sifa ubaya umezidi kuliko sifa.
Namna alivyo.
Ndio shida ilipokuja kwa shetani.
Yeah.
Yaani ukichukua sifa na ubaya ukavitoa, ubaya unabaki.
Ubaya unakuwa mwingi.
Hapo sasa ndio shetani alipopigwa.
Ubaya unabaki hadi change.
Lakini sifa zake zipo. Alikuwa malaika mwenye mabawa, watu wanamtukana tu shetani, lakini alikuwa anabawa, akiruka, anaimba, ana vinubi na nini.
Sijui nini
Biblia imemwandika sifa zake.
imemwandika
Ila unapokuja sasa kutoa ubaya, unagundua shetani ni mtu mbaya.
Uzuri na ubaya. Au nimekuelewa? Au nadhani hata wengine wamekuelewa. Unajua ukimshika shetani ukamuotea, alafu ukamwekea ubaya na uwema wake, ubaya unazidi, yani ukitoa wema unafutika, unabaki ubaya. Yani change inabaki ya ubaya.
Unabaki ubaya. Yaani maji iko hivi, yakiwepo masafi na machafu, si ndio? Kama masafi ni mengi, ukiyachanganya yataonekana bado masafi. Yakiwa machafu mengi, uchafu wote unachafuka, unachafuka.
Yanachafuka hadi masafi. Anyway, pastor, nakushukuru, muda wetu umekwenda sana. Lakini nadhani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Rais Amejia, kuna kitu umepata na kwa sababu muda wetu unaenda, na mimi na kuahidi kwamba tutarudi tena mezani kwa ajili ya ajenda hii ili tuendelee kuweka sawa baadhi ya vitu, maana wengi pastor amezungumza vitu, kuna udhaifu, kuna sehemu yenye nguvu na nini. Yote tutakuja tutakuja mezani tutaliweka vizuri ili basi vingine basi visitumike kumponda mtu wala kutomponda, ila vitumike kwa ajili ya kujifunza, si ndio?
Yeah.
Yani watu wewe wanaweza kujifunza kwa huyu, nimejifunza moja mbili, kwa hii, kwa huyu kizuri ni hiki, kwa huyu kibaya ni hii. Inaweza ikamsaidia mtu pia kuendelea na hatima yake au kufanikiwa kwenye mambo yake baada ya kujifunza kwa mtu.
Yeah.
Ndio maana wao wanasema jifunze kwa mtu aliyeshindwa ili wewe usishindwe, na jifunze kwa mtu aliyeshinda ili uige njia alizopita na wewe.
Yeah.